Refresh.
But on the other side, STARA THOMAS, one of the female legendary kwenye huu muziki, lakini pia ni mwanakamati wa maadili kwenye chama cha muziki wa kizazi kipya, amezungumza na Refresh Wasafi TV kuhusu wasanii kadhaa wanaoitwa BASATA mara kwa mara kutokana na makosa mbalimbali ya kuvunja sheria. One might question, kwa nini hili inakuwa linajirudia sana? Labda sheria hazichukuliwi serious kihivyo ndo maana makosa yanajirudia au vipi?
Si sheria kama ni nyepesi au hazitekelezwi, hapana, ni elimu. Elimu inapokuwa ndo kidogo, of course uelewa unakuwa ni mdogo. Lakini elimu inapozidi kutolewa, basi wote watakaa kwenye mstari tu. Sheria zipo, of course hata kama nyingine zina mapungufu mawili matatu, lakini ndio maana tupo, ndio maana tunakaa kwenye vikao na kusikilizana ni vizuri zaidi. Kwa hiyo naamini kutoka kwa Nei kwamba wasanii wasirushe nyimbo kabla hazijaja kupitiwa na BASATA, hata vyombo vya habari visirushe nyimbo, kwa sababu kuna sheria zinazomhusu Nei, zinazomhusu wanahabari, zinazohusu redio. Kwa hiyo hivi unavyoniuliza leo, naamini katika hili kuna wengine walikuwa hawajui, basi watalijua na kulijua kwa sababu ya elimu.
Na vipi kwa wasanii ambao sio wanachama wa TUMA, yani chama cha muziki wa kizazi kipya? Ikitokea matatizo yanawakuta, mnawasaidia vipi?
Kiukweli mtu ambaye sio mwanachama inakuwa ni ngumu, lakini tunawashauri wajiunge kwenye chama. Labda ikitakiwa kwamba wale ambao kwamba wanalisimamia hilo jambo wakaona hawa wanatakiwa kuwepo, basi watatutaarifu. Lakini kama sio mwanachama, mimi nitakuteteaje au nitaongeaje kuhusu wewe? Ni vizuri wakajiunga kwenye chama kwa sababu hizo ndio faida. Faida ya chama ni kwamba unapata watu wa kukusemea, hata kama kitu labda kilikuwa ni kikubwa sana au kilikuwa kimeharibu sana au kilikuwa kinaenda kuwa kikubwa sana, basi una watu wa kukusaidia kuongea na yale mambo yakawa ni sawa. Kwa hiyo kuna faida ya kujiunga kwenye chama.
Refresh.